Asante sana. Tunapoenda vizuri kabisa, tunataka tuende katika kitengo kizuri kabisa ya kitengo ambacho tunakiita Ndimi za Baraka, na nashukuru sana maana tunataka tuende na wewe kwa njia iliyo bora nzuri ya kupendeza mno, na itakuwa ni baraka mno, maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa kinyume cha maisha yetu? Yanasema nini? Katika nyakati zile za kale aliishi mtu kwa jina lake Isaka. Siku zile za nyakati za kale katika Agano la Kale. Isaka ni mtu aliyeishi siku zile mwanawe Ibrahimu. Isaka ni mtu ambaye alikuwa hakuwa na watoto ama hakuwa na mtoto. Pia naye aliishi muda mrefu kiwango cha kufika mahali angeona ni vyema hata kukata tamaa, maana aliona umri unasonga na siku zinakimbia mno, naye akiwa na mkewe Rebeka. Biblia inafunulia mambo makubwa sana kumhusu mtu huyu. Chakuwa siku zake zile, neema ya Baba ilishuka na mkewe akawa mjamzito na akawa na uwezo wa kuwa na watoto. Biblia inasema walikaa, lakini siku zile mkewe akiwa mjamzito alipitia hali nzito, kiwango cha kuuliza ni nini kinachotokea, maana vitu havikuwa vinaenda vizuri. Lakini mwisho akafunuliwa siri ya kwamba tulikuwa na mataifa mawili tumboni mwake, na yote yalikuwa yanajaribu kuvurugana ndani ya tumbo. Mwisho akasema atakayekuwa mdogo atamtawala aliye mkubwa katika siku zile ambazo watakuwa wamezaliwa. Unapotazama mambo haya, baada ya kuzaliwa watoto hao wawili na wakawa duniani, walikuwa na kila wakati walikuwa na vile walivyokuwa, kila mtu na sehemu yake. Naangalia vizuri sana, watoto hao waliitwa majina, mmoja Esau na mwingine akaitwa Yakobo. Basi Esau alifanya kazi ya kuwa muwindaji, aliingia porini na kila wakati aliporejea jioni alikuja na nyama. Na mzee Isaka alipenda sana kijana huyu Esau kwa bidii aliyokuwa nayo, maana hakurejea bure, alikuwa anakuja na baraka tele za nyama. So mzee alikuwa anachoma nyama na hali inakuwa nzuri kila wakati. Yakobo alibaki nyumbani siku zote na alimsaidia mama yake kazi ya kinyumbani. So hawa vijana waligawana. Kijana mmoja mvulana huyu alipendwa na baba yake ambaye aliitwa Esau, na mwingine alipendwa na Yakobo ambaye alikuwa ni mtoto wa mama wa nyumbani. Siku zilisonga, mzee macho yake alianza kukosa kuona vizuri. Na siku za kuzaliwa, Esau alizaliwa akiwa na mwili wake ukiwa ya at least una nywele nywele kiasi. Yakobo alizaliwa mwili wake ukiwa mwepesi kabisa. Lakini mzee aliona ni vyema pia imefika wakati wa kubariki jamii, na akawa mbariki mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Esau. Siku zile unaangalia kwanza, kabla Esau hajaweza kupewa mkono wa baraka, alitoka mawindoni, alikimbiza siku hiyo na hakupatana na swara wala sungura wala mnyama yoyote. Aliporejea njaa ilikuwa kali sana. Na kwa sababu Yakobo ndiye alikuwa anasalia nyumbani, so alikuwa mmiliki wa vyakula pale nyumbani, mwambia ndugu, nisaidie nile bwana, njaa inanipiga. Basi alimwambia, utanipa urithi wako wa kwanza wa mzaliwa wa kwanza, nikupe chakula. Hakikuwa jambo kubwa kwake Esau, hakulichukua kuwa jambo la dhamana sana. Aliuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza, baraka zikawa zimeondoka. Basi ikawa imesalia tu baraka za baba atakazonipa sasa. Siku ilifika na mzee akawa macho yameenda, ikawa anamngojea mwanawe aje abarikiwe. Na mama kwa sababu alikuwa anaona ni vyema Yakobo abarikiwe, ujanja ukorofi kiasi na ukora ukaingia, wakamvalisha ngozi. Kweli Esau hakuwepo, Yakobo alikuwepo, lakini Isaka alitambua hii sauti si ya mwanangu Esau, ni ya sauti hii ni ya Yakobo. Lakini alizitoa baraka. Alipokuja Esau, baraka zilikuwa zimeenda, na hapo uadui ukaanza. Yakobo akatorokea mbio, maana angekufa kulingana na jinsi alikuwa ameapa Esau. Akatorokea kwa mjomba wake kule Labani, na kule pia maandiko yanataja vitu vikubwa kule vilifanyika. Alipofika kule, alipotaka kuoa pia na yeye alifanyiwa ukarabati, jinsi alivyofanya ukarabati wa baraka za ndugu yake, na ikawa hivyo. Lakini kulifika nyakati ambazo ilikuwa atoke kule, na ikawa sasa hata Labani anasema kukaa kwako hapa baraka zimekuwa nyingi kwetu sana.
Na kwa hivyo nafaa nikupe baraka zako, lakini lazima ufanye kazi. Na kwa hivyo kulikuwa na wanyama ambao hawakuwa wanapata sura ya madoadoa, na ukaangalia kwa kwamba mtu huyu alikuwa baraka mno kweli. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa siku zile, akabarikiwa akiwa kwa mji ule uliokuwa wa Labani. Mwishowe ikawa sasa rejee nyumbani kwao. Uoga ulikuwa mwingi, hali ilikuwa ngumu. Naona hata alipigana na malaika usiku kucha, vitu vingi vilifanyika kwa huyu jamaa. Lakini kitu gani tunajifunza kwa mtu huyu katika maisha ya kila siku ndani ya Ndimi za Baraka? Jambo la kwanza ninajifunza kwake mtu huyu anayeitwa Yakobo katika jamaa yake Isaka, katika baraka na ndimi za baraka, maana tumeconnect kutoka Isaka mpaka tumefika Esau. Ndiyo nataka nikuoneshe baraka ambazo zinaonekana kwa mtu huyu ambaye anaitwa Yakobo. Jambo la kwanza, alikuwa mtu mvumilivu. Ukitaka baraka hizi zikuandame siku zote, vumilia. Watakaovumilia mpaka mwisho, kuna baraka zitakazowapata. Kweli hali inaweza kupiga chenga, lakini katika ndimi za baraka, vumilia, baraka zako zipo. Jambo la pili, kujitolea. Alijipata nchi ya mbali, lakini alijitolea kwa kazi. Hata kama aliongezwa miaka nyingine, aliendelea kufanya tu. Mwisho wa baraka, baraka za ndimi za Mungu zilimkalia. Jambo la tatu, kujikaza. Unapojikaza, unajua wakati mwingine watu hukufa moyo, hukata tamaa, hata waoni haja ya kusonga mbele, lakini unapojikaza, baraka zipo na utazipokea. Jambo lingine, kuwa na imani ya kwamba kesho yangu ni nzuri, bora tena ya kupendeza zaidi ya jana yangu. Na nasema nini? Ukiwa katika sehemu hiyo zote ambapo mambo ninayokuelezea kwa wakati huu, utaona jinsi baraka zinampata mtu katika njia nzuri tena ya kupendeza mno. Baraka zilimpata mtumishi wa Mungu kwa jina Yakobo, aliwapata watoto ambao ni 12 ambao tunawaita katika jina lingine taifa la Israeli: Rubeni, Simeoni, Lawi, Yuda, Zabuloni, Isakari, Dan, Gadi, Ishaili, Naftali, Yusufu na Benjamini. Hawa ni baraka. Baada ya kutulia na kuvumilia kwa muda mrefu, walizipokea baraka hizi. Mungu wa amani akulinda, akutunze unapotufuatilia katika vipindi vyetu vya kila siku. Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukiwa na burudani. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani. Jina langu Mathew Ndeva. Endelea kutufuatilia. Mungu wa amani akulinda, akutunza, akubariki na akutende mema kabisa. Utukufu una yeye, enzi na yeye, baraka zina yeye na kibali kina yeye. Pia endelea kusimama na kituo hiki kifedha. Namba yetu ni 45 61 46 46 8, 45 61 46 8. Sasa namba. Endelea kutuombea pia na Mungu wa amani atakubariki sana. Langu jina Mathew Ndeva, kipindi Mwanga wa Baraka. Tumekuwa ndani ya kitengo kizuri kabisa, kitengo cha baraka, ndimi za baraka. Asante na karibu mno.